Andika ujumbe unaosema hivi, kichwa cha somo kinasema hivi: Je, umelifunga agano gani moyoni mwako? Je, umelifunga agano gani moyoni mwako? Umelifunga agano gani moyoni mwako? Umelifunga agano gani moyoni mwako? Amina. Je, umelifunga agano gani moyoni mwako? Neno kufunga ni neno rahisi kabisa. Mfano mzuri, tunazungumzia kufunga, si ndio? Ninaweza nikachukua, si imekaa hivi, kwani imefungwa? Si haijafungwa eh? Si haijafungwa. Sasa nazungumzia kwamba umefunga agano gani moyoni mwako? Umefunga au umefungiwa agano la aina gani kwenye moyo wako? Mtu anaweza kulifunga agano kwenye moyo wake, lakini pia mtu anaweza akafungiwa agano kwenye maisha yake na mtu mwingine. Haleluya. Je, umefunga agano gani moyoni mwako siku ya leo, kwenye maisha yako ya leo? Haleluya. Mfano, mimi nimeanza kwa kusema nimelifunga agano na Bwana kwamba nitamjengea Mungu nyumba nzuri, watu wamwabudu hapo. Ndio maana ya kufunga agano. Nini maana ya agano? Nini maana ya agano? Agano ni patano. Agano ni patano ambalo, agano ni patano ambalo mtu au watu wanaweza kulifanya au kulifunga. Wanapatana, wanalifunga agano. Sawa sawa. Agano ni patano baina ya pande mbili. Watu wawili wanapatana, wanasema tutalifanya agano mimi na wewe. Mimi na wewe tunafanya agano. Mimi na wewe tunaweka hili agano. Mtoto wako hatakuja kuoa kwenye familia yangu kamwe. Na huyu anasema hakika na mimi mtoto wako hatakuja kuolewa kwako na kuoa kwako. Inaweza kuwa agano. Unanielewa? Nazungumzia mifano. Je, umelifunga agano gani moyoni mwako? Je, nini maana ya agano? Agano ni patano baina ya pande mbili, watu wawili wanaopatana, kwamba tunasema tunalifunga agano. Hii ni mipaka ya shamba. Hii ni mpaka wa shamba. Tunasema mwisho wa mpaka wako wa shamba ni hapa. Siku ukivuka hapa ninakuua. Na yule anasema ukivuka hapa ninakuua. Wamefunga agano ambalo linazungumzia mauti ndani yao. Agano la mauti, kwamba ukivuka nakuua na ukivuka huku nakuua. Haleluya. Umefunga agano gani moyoni mwako? Ipo nguvu kubwa ndani ya agano. Ipo nguvu kubwa ndani ya agano. Yawezekana mababu zetu waliagana, baba zako wameagana, ndugu zako wameagana, tangu kizazi cha nyuma waliagana. Wakasema kwetu hatutatakiwa kutoka watu wenye kumiliki na kutawala. Kwetu hatutakiwi kufika watu waliozeeka kuwa na miaka 100 na kitu, haitakiwi. Kwetu haitakiwi kuwa na amani. Inawezekana watu walifunga, wachawi. Unajua washirikina, watu wanafunga maagano mabaya ni washirikina, wachawi, wachawi tu. Sasa napozungumzia umefunga agano gani moyoni mwako, unapaswa kuangalia mbali. Aidha ni jambo gani fulani, jambo fulani fulani hivi labda lilifunga kwenye maisha yako. Linaweza likafungwa na watu walioko nje yako, nje yako kabisa, nje yako. Wachawi wanaweza kufunga agano kwenye maisha yako. Mchawi akasema, yani nahitaji mtu fulani maisha yake mpaka afe. Mchawi akaweka agano, akalitolea na sadaka, kachinja kuku pale, kachinja mbuzi pale, kachinja damu ya njiwa pale, ili kuweza kuleta mateso. Kila agano linasimama na sadaka. Kila agano linasimama na nguvu ya sadaka ili kulikamilisha. Wale wanaowekeana mipaka, kwa mfano wanawekeana mipaka ya shamba. Kuna wengine wanatumia viapo vikubwa, wanachinja hadi mbuzi, wanafanya agano. Wengine wanachanjana damu, damu inachirizika, anasema na wewe chanja, ikitiririka ikivuka, siku ukivuka hapa nakuua. Sasa hili ni agano gani mtu amelifunga? Agano la mauti. Haleluya. Tutaona kibibilia jinsi Mungu alifunga agano na watu wake. Agano haliwezi kuwa la pande moja tu, kuna agano la pande mbili. Haleluya.
Yaani hata ukisema kwenye chumba cha siri wewe peke yako naweka agano langu, lakini kuna mtu umeweka naye agano, aidha Mungu, aidha shetani. Haleluya. Kwa hiyo agano lina nguvu, agano lina uwezo wa kubariki ama kutuleta chini. Agano lina uwezo wa kutukandamiza, agano lina uwezo wa kutuua, agano lina uwezo wa kutupa uzima, agano lina uwezo wa kutupa uzima na afya njema. Agano. Haleluya. Je, umefunga agano gani moyoni mwako? Siku zile nilipookoka niliweka maagano mbele za Mungu. Nilifunga agano mbele za Mungu. Agano langu na Mungu niliyokuwa naweka, Mungu, umeniita nikutumikie kama mchungaji. Nahitaji ninapoanza kuomba, kabla ya kuwashika watu wakiwa wana mapepo, vifungo viwache. Shafanya mikutano mingi sehemu nyingi, kabla ya kuwashika watu pepo ziliwaacha. Hilo ni agano. Niliweka agano mbele za Mungu. Mungu, kama uishivyo, umeniita nikutumikie, nahitaji kulia na wanaolia. Niliweka agano na Mungu. Ukiona machozi ni machozi kwa kuwa Mungu anatamani. Hivyo ndivyo nilivyookoka. Kwa hiyo nilimwambia Mungu, kama mimi ni umeniita niwatumikie watu, sitakubali kuona mtu analia na mimi nimecheka. Sitaona kuona mtu anaumia na mimi nimefurahi. Nilikataa. Nilisema nitalia pamoja na wanaolia, nitacheka pamoja na wanaocheka. Haleluya. Hayo ni maagano yangu na Mungu. Nilimwambia Mungu sitarudi nyuma, niache kukutumikia. Nikirudi nyuma waniue hata kwa mkuki. Hilo ni agano. Sijui kama ulishafikia kuweka maagano namna hiyo. Mungu anatazamia umefunga agano gani moyoni mwako. Kuna watu wamefungiwa maagano ya mateso na wanatembea nayo. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Ngoja nikuonyeshe tu kwanza msingi Mungu ni jinsi alivyo, kwamba kila kitu unachokisema atakifanya vile vile. Ukisoma katika Hesabu 14 mstari wa 28 anasema hivi, anamwambia Musa, Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 28. Anamwambia Bwana, Bwana anamwambia Musa, waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mungu alikuwa anaongea na Musa, anamwambia kama niishivyo. Mungu anajiapiza. Yaani Mungu anajiapiza, anasema kama unavyosemaga wewe, haki ya Mungu. Mimi haki ya Mungu. Kuna siku ulisema haki ya Mungu, yaani lazima nitakutoa meno ya mbele. Sasa sikiliza, hapa anasema haki ya Mungu, kama mimi Mungu nilivyo kwa haki yangu, kama niishivyo mimi Mungu, vile mlivyoongea, vile mlivyotamka, vile mlivyozungumza, hakika nitafanya hivyo hivyo kama mlivyozungumza. Hilo ni agano Mungu analisema na analifunga na Musa, anamwambia waambie wana wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo Mungu anaanza kulifanya agano, anamwambia Musa, waambie hao watu kama niishivyo mimi. Tena anajiapiza, anaapa, agano ni kiapo. Kama niishivyo mimi Mungu, hakika yangu kama mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyo wafanyia ninyi. Mungu hawezi kufanya vile ambavyo wewe hautaki. Mungu hawezi kufanya kitu ambacho wewe haukitaki kwenye maisha yako. Mungu hawezi kufanya vitu tuwe mradi mradi. Je, unataka afanye nini? Je, agano lako unaapa nini kwake? Unafunga nini kwake? Wanadamu wengi tumekuwa ni rahisi, tumeshindwa kuwa na maagano magumu mbele za Mungu ili atutendee mambo makubwa. Sasa hebu tuendelee. Mfano Ibrahimu. Mfano wa Ibrahimu, anafunga naye agano na Ibrahimu na analitimiza. Mungu alitimiza ahadi ya Ibrahimu miaka mingi iliyopita. Kumbuka, Mungu anafunga agano na Ibrahimu, alafu ile ahadi ilikuwa imebeba, ile ahadi ilikuwa na lile agano. Ahadi kwa Ibrahimu kwamba atakuwa na uzao, atakuwa na watoto wengi, atakuwa na baraka, atakuwa yeye taifa kubwa duniani, Ili Mungu anaanza kumwambia Ibrahimu. Ukisoma sura ya 15 mstari wa kwanza utaanza kuona agano la Ibrahimu na Mungu. Mungu anafanya agano na Ibrahimu.
Na Ibrahimu huku mbele, baada ya kuona Mungu ameshafanya kitu, Mungu amethibitisha agano, na Ibrahimu naye akaliweka agano zaidi na Mungu. Agano linahitaji kutembea na utii. Siri ya agano. Agano linahitaji kutembea na utii. Agano linahitaji kutembea na imani. Yaani linahitaji utii, linahitaji imani pia, ili agano ili liweze kufanya kazi. Wapiga picha kwa Ibrahimu miaka mingi iliyopita. Mungu amemwahidia Ibrahimu akiwa kijana. Anamwambia wewe kwako kutatokea mtoto ndiye atakuwa mrithi wako. Haleluya. Baada ya mambo hayo, ngoja nisome mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamwijia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Ibrahimu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu ni hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu na huyu Eliezeri ndiye Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Ibrahimu, Mungu alifunga naye agano. Kumbuka sura ya 12 kule nyuma. Ukisoma sura ya 12, Mungu anamwambia Abrahamu, hebu tuende kwenye sura ya 12 tu hapo uone. Sura ya 12 Mungu anamwambia hivi Abrahamu. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kulibariki na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakubariki, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za duniani watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, na Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani, huko Uru ya Wakaldayo. Ibrahimu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu alivyokuwa navyo na vitu vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani. Abrahamu akapita katikati ya mji huo akaenda mpaka mahali pengine huko chini panaitwa Pamiaroni ya Mamre, akajichukulia kwa kakaa. Lakini nataka tuone pointi za msingi. Ukisoma mstari huu wa 3, anasema nami nitakubariki. Na huu mstari wa 3 anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye nitamlaani, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa, kupitia Ibrahim. Lakini mstari wa pili anasemaje? Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kuwa kukubariki na kulikuza jina lako. Mungu mstari wa pili anamwahidi Ibrahimu, analifunga agano naye, anafunga agano na Ibrahimu. Mungu katika mstari wa pili anasema wewe tu nitakubariki, lakini sio tu kubariki, nitalikuza jina lako duniani. Nitalikuza jina lako duniani na utatokea kwako taifa kubwa. Kwa Ibrahimu. Hii ahadi kwa Ibrahimu ilikuwa imefunga agano lililokuwa na ahadi iliyoambatana na utii na imani. Haleluya. Agano lazima lifungwe na watu wawili. Je, wewe unafunga agano vipi na Mungu? Twende kwenye ile sura yetu ya 15 uone. Hapa Ibrahim huko sura ya 12 ameambiwa habari za kuambiwa kwamba wewe kwako atatokea mtoto, kwako atatokea mtoto, kwako atatokea taifa. Lakini Ibrahim muda mfupi anatoka kule sura ya 15, Mungu anamwambia usiogope, mimi ni ngao yako, ni thawabu yako kubwa sana. Mungu akasema, Ibrahim akasema, Bwana Mungu, ni hukunipa, utanipa nini? Nami naenda zangu ni hali sina mtoto. Atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski, yuko hapa nyumbani tu. Huyu Eliezeri alikuwa mfanyakazi kwa Ibrahimu, naye alikuwa ni Mdameski.
Ina maana hata kuwa Myahudi katika sheria za Kiyahudi kwamba atakuwa mrithi au hata sio mtoto wa kuzaliwa pale kwake. Biblia inasema Ibrahim Mungu alikuwa amemwahidia, lakini alianza kulikumbuka lile agano na akaanza kulipoteza sehemu pale alipoona ameenda muda mrefu. Agano linahitaji pia uvumilivu, utii na uvumilivu kukaa kwenye hilo agano ili liweze kuleta matokeo. Maana agano ni kitu unachokifunga. Haijalishi umekifunga mwaka huu, haijalishi umekifunga mwaka gani. Yawezekana linachukua na muda kidogo hapa katikati ili iweze kufika kwenye kutimia kwa ile ahadi. Lakini wewe umeweka agano. Kumbuka unapoweka agano, simama na agano. Mungu ameliweka agano na Ibrahimu. Mungu analithibitisha lile agano. Anasema mimi ni ngao yako, mimi ni ngao yako, tena ni sababu yako kubwa sana. Lakini Ibrahimu anasema mimi ninaenda zangu, ni hali na sina mtoto, ila tu huyu Eliezeri aliyoko hapa nyumbani. Mungu hawezi kukubali wewe agano alilolifunga na wewe liende kwamba likapitie kwa mtu mwingine. Kama ni tumbo lako, Mungu anasema wewe katika uzao wako Mungu atatoa uzazi kwako na uzazi wako ndio utakaye kurithi. Mungu lazima afanye, aangalii majira, aangalii umri, aangalii nyakati, aangalii kitu chochote. Haleluya. Mungu hashindwi na mazingira. Ibrahimu tunaona alitoka akiwa na miaka 95. Lakini mpaka huku mbele anafika na miaka 90 huko na kitu huko zimeenda, lakini Ibrahimu bado Mungu alimtendea. Haleluya. Kwa nini Ibrahimu analia? Kwa nini Ibrahimu ananungunika? Kuna wakati unaweza ukaliweka agano na Mungu, lakini umefunga agano, lakini ikatokea mambo ya shida na adha zinaweza zikakuja zikatuondolea ule uwepo, kuona mimi niliweka agano na Mungu, lakini kinini kinacho tena niondolea ile agano? Ibrahimu alikuwa amefunga, Mungu amefunga agano naye, lakini kuna wakati Ibrahimu alisahau kwamba Mungu alikuwa amemwahidi kupitia yeye atainua taifa kubwa, kupitia yeye baraka zitawafikia watu wote ulimwenguni. Haleluya. Ndipo Mungu akamwambia Ibrahimu katika hii sura, ukisoma huku mbele ukiendelea, akamwambia Abrahamu, hapana, huyu Eliezeri Mdameski hataweza kukurisi wewe, lakini atakayerisi nyumba yako ni watoto watakayetoka kwenye viuno vyako mwenyewe. Haleluya. Mungu anamwambia Ibrahimu, hapana, nilishakwambia mstari wa juu, usiogope, mimi ni ngao yako, ni sababu yako kubwa sana, kwamba nimelifunga agano na wewe toka sura ya 12. Kwa mfano wake anamwambia Ibrahimu, nilishalifunga agano na wewe tangu ile sura ya 12. Kama ingekuwa anamwambia wasiwasi, kumbuka tu kwamba agano langu ni mimi na wewe, kwamba kutokea wewe, kupitia wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitalikuza jina lako duniani. Kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Hilo ni agano la Ibrahimu na Mungu. Agano hili lilikuwa ni agano lenye nguvu, tena lenye uwezo wa kubadilisha maisha. Haleluya. Sio ilikuwa Eliezeri, hapana, alikuwa lazima atokee hapa ni Isaka. Amen. Isaka ndiye alikuwa mrithi wa Ibrahimu. Kwa hivyo na Mungu alikuwa amemwahidia Sara na Ibrahimu, mtoto sio atokee, yaani sio mrithi ambaye anakuja eti mfanyakazi. Huyu alikuwa mfanyakazi kwa Ibrahimu, huyu Eliezeri. Kuna wakati isifike kwamba umelifunga agano na Mungu, unaona muda umechelewa, unasema ngoja nitumie shortcut. Acha kabisa shortcut. Sawa sawa. Shortcut haziwezi kuleta majibu. Shortcut zitakuharibia maisha. Shortcut zitakuletea kitu cha kukusumbua. Haleluya. Sasa agano linapofungwa halipaswi kuvunjwa, kwa sababu agano ni patano. Tunaelewana? Ukifanya patano na mtu, basi lazima ulifunge sawa sawa. Sawa pendwa. Agano unalifunga na unatembea nalo. Ibrahimu alitaka kupoteza agano, lakini Mungu alikuwa anamkumbusha kila wakati. Tukiangalia mistari inayoendelea huko chini, kama mstari ule wa 6, unaona? Anasema hivi, akamwamini Bwana naye akahesabiwa jambo hili ya kuwa ni haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii na ili uirisi. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairisi? Akamwambia, unipatie ndama na unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua mmoja na hua na mwana njiwa. Hapo mstari wa 9, Bwana anamwambia Ibrahimu, unataka ujue hili jambo nitalifanyaje? Anamwambia unataka ulijue nitalifanyaje? Sasa hapa anataka kuupima moyo wa Ibrahimu na anapoweza kulifunga agano.
Sasa Mungu anataka agano linafungwa, nimesema na sadaka pia. Kuna watu wanafanya agano wanatoa sadaka. Hapa ndipo analikamilisha lile agano. Mungu anamwambia sasa, unipe sadaka, unipe ndama wa mwaka mmoja, unipe kondoo wa mwaka mmoja, mbuzi wa miaka mitatu, ng'ombe wa miaka mitatu, mbuzi wa kondoo wa miaka mitatu wa kiume, unipe njiwa, mtoto wa njiwa na njiwa. Hapa kusema muda wa miaka yake. Mstari wa 10 anasema hivi, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya ile mizoga, Abrahamu aliwafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa wageni katika nchi isiyo yake, watatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Umeona? Baada ya Ibrahimu tu kuitoa ile sadaka, akapata usingizi mzito, giza kikatanda. Biblia inasema ndipo Mungu akashuka katika maono, katika ile hali akashuka akamwambia, sikiliza, mimi si nilikwambia ni baraka tu, sikiliza nikwambie, uzao wako, anazidi kukazia, anasema uzao utakaotoka kwako, yani ina maana kizazi chote kitakachotokea kupitia mtiririko wa shina la Daudi, anasema vitaenda utumwani siku moja, na kitakaa utumwani miaka 400. Na hiyo ahadi Mungu aliitimiza kwa wana wa Israeli. Walikaa Misri miaka 400 kule kwa Farao, wakakaa kwenye mateso, lakini Mungu alipofika siku ya ahadi alienda akawakomboa kule kutoka ile nchi ya Misri, si ndio? Kwa hiyo Mungu anatamani ulifanye agano, lakini je, agano unalifunga la namna gani? Unafungaje agano naye? Ukiendelea huku chini anasema hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hautatimia uovu wa Waamori bado, kabla sijawatoa kule Misri. Mungu aliweka agano na Israeli. Anamwambia mstari wa 15, lakini wewe utakwenda na baba zako. Anamwambia Ibrahim, kile kizazi kitaingia kule, lakini kile kizazi cha ngapi? Amekwisha anatuambia hapa, utaenda kwa baba zako utakufa, lakini kabla anasema kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hautatimia uovu wa Amori. Ikiwa jua lilipokuchwa likiwa giza, tazama tanuri ya moshi na mwenge ukawaka. Anasema na mwenge unaowaka ulipita katikati ya vile vipande vya nyama. Usiku ule ule akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frates, yani Mkeni na Mkenazi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanani na Mgirigashi na Myebusi. Mungu baada ya ule usingizi alikuwa anaona kwenye ndoto, baada ya yale maono tu Mungu anamwambia mstari wa 18 usiku ule ule anamwambia, Bwana akafanya agano na Ibrahimu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, toka mto mkubwa, toka Misri mpaka kwenye ule mto mkubwa wa Euphrates. Yaani maana yake ukawekwa mpaka kutoka Dani mpaka Beersheba, mpaka mkubwa anapewa Ibrahimu. Maana yake hapa amesema hivi, lakini huu mpaka ulianza kutoka Dani mpaka Beersheba, ndipo mpaka ulipowekwa. Mkubwa sana, anaambiwa hii ni miliki yako yote. Lakini nini kilichotokea? Baada ya Mungu kufanya agano pamoja na Ibrahimu, na Ibrahimu akakubali lile agano, akathibitisha kwa sadaka, ndipo Mungu anaanza kumuonyesha mipaka. Anasema mpaka wako utakuwa kule, mpaka kule. Alafu anamwambia haya makabila yaliyoko kwamba Mkeni, Mkenani na Mwadmoni na Mhiti, sijui Mwamori, sijui na Mgirigashi, sijui na Mperizi, sijui na Myebusi, hawa wote utawakuta huko, hawataki kukutawala. Unatakiwa hao wote wakupishe.
Haleluya. Unapolifunga agano, umefunga agano gani moyoni mwako? Yawezekana ni mtu ambaye unapitia mateso, magonjwa, unapitia umaskini, roho za mateso, unapitia vifungo kutoka kwenye maroho ya ukoo yanatusumbua. Kuna wengine ni maroho ya ukoo bado yanatutesa, zile laana zile, vile vifungo vya mababu. Anasema Ibrahimu atakufa ataenda na baba zake, lakini kile kizazi cha nne akitapita, maovu hayatapita ya Waamori kabla hajawaokoa hao watu. Haleluya. Agano linapaswa ulifunge. Yawezekana unaweza kuta umefunga agano wewe mwenyewe umenuia. Unasema yani mimi lazima nife. Lazima nife. Ulichofunga moyoni mwako ni kifo. Ukisema hakika nitakufa, umefunga kufa moyoni mwako. Ukisema mimi nitakufa hivi hivi maskini, utakufa maskini kwa sababu ndicho unachokifunga kwenye moyo wako. Haleluya. Biblia inasema jinsi ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kile unachokifunga kwenye maisha yako ndivyo utakavyokuwa. Yawezekana unaambiwa leo, inawezekana utaponywa, unasema hapana, yawezekana labda kesho kutwa. Ndivyo itakavyokuwa, haitakuwa leo, kesho kutwa. Si agano nalifunga? Haleluya. Agano ni patano la pande mbili, nimesema. Na hilo agano unapaswa kulifunga. Unafunga agano gani moyoni mwako? Watu wengi leo wamefunga maagano ya hasira kwenye mioyo yao. Wamefunga maagano ya hasira. Mtu amefunga agano lake ni hasira. Yaani anasema nikimuona fulani natamani nimtapike. Utamtapika kweli na utabaki na mateso, utachoka, utaumia na utakuwa na magonjwa yasiyoisha kwa sababu umemfunga moyoni. Moyo ndio unaotoka baraka. Linda sana moyo kuliko vingapi? Vyote ulivilindavyo, linda moyo sana kuliko vyote unavyovilinda, maana ndio chemchemi ya uzima inapotokea. Baraka zinatokea moyoni, uzima unatokea moyoni, kila kitu moyoni. Moyo ukiharibika, kila kitu kimeharibika. Je, umefunga agano gani kwenye moyo wako? Zamani agano la Mungu lilikuwa linakaa kwenye sanduku, sanduku la Bwana. Nataka nikuonyeshe, twende kwenye Mambo ya Nyakati uone kile Mungu alikifanya. Zamani agano la Mungu lilikuwa linakaa kwenye sanduku. Maana yake Mungu anatengeneza agano lake likae na watu, sio likae na vitu, likae na mtu. Haleluya. Hapa kwenye Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 11, ukisoma hapo unakuja kuona kitu kilikuwa kinafanyika zamani. Agano la Kale kulikuwa na utaratibu wake. Watu wengi wamefunga maagano na hayo maagano yanawatesa. Unatembea na vitu ambavyo havifai, vinakutesa. Vinakutesa. Kwa nini? Sura ya 6 mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Tuanze tu wa 10. Basi Bwana amelitimiza neno hili alilolinena nami, nimesimama ni mahali pa Daudi baba yangu. Huyu ni Mfalme Sulemani, na kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli kama Bwana alivyoahidi, nami nimejenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Bwana alimwahidi Daudi kwamba atamjengea hema, lakini Daudi aliishia kukusanya tu vifaa. Akamwambia Daudi, hapana, wewe utajenga, mikono yako ilimwaga damu nyingi. Sulemani mwanao atakayetoka kwenye viuno vyako, huyu Sulemani ndiye atakayelijenga hema la watu kwa kukutania, hema la kukutania. Umenisikiliza? Mstari wa 11, ndimo nilimoliweka hilo sanduku ambalo ndani yake mna agano la Bwana alilolifanya na wana wa Israeli. Akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akanyosha mikono yake. Sulemani akanyosha mikono juu, akaanza kuomba na kusema, lakini pointi yangu iko kwenye mstari wa 11 kwamba Mungu alimwahidi Daudi. Daudi kumbuka alikuwa mfalme. Mungu anafanya agano na Daudi, anamwambia wewe utakusanya vitu tu, lakini utanijengea nyumba. Sulemani mwanao atanijengea nyumba. Anaweka agano hilo. Baada ya Daudi kupita, Sulemani anakuja kutawala. Sulemani analikumbuka agano Mungu alilolifanya na baba yake. Je, wewe unakumbuka agano gani Mungu alifanya na baba yako? Kuna watu hapa tunakumbuka maagano ambayo baba zetu waliyafanya. Walifanya kwenye miungu mingine ya kigeni. Tunakumbuka walivyotambika mizimu. Tunakumbuka jinsi walivyotufunga kwenye uganga, jinsi walivyotufunga makaburini kwenye sala za wafu.
Wakatupeleka pale, wakatuona dhabihu za pombe, wakati mwingine maziwa, wakati mwingine damu za mbuzi zilichinjwa. Tukaenda kwenye makaburi tukafanya ibada za wafu. Pale pale tulifunga agano la mauti pamoja na wafu waliolala kule makaburini. Ndipo anasema nilipoliweka hilo sanduku la agano la Bwana alilolifanya na wana wa Israeli. Huyu Sulemani alipomjengea Bwana madhabahu, akaliweka lile sanduku la Bwana katika ile nyumba patakatifu patakatifu. Patakatifu patakatifu. Anasema ndimo mlikuwamo lile ndani ya ile sanduku ndio kulikuwemo lile agano la Mungu. Agano la Mungu lilikuwa ni lipi na wana wa Israeli? Ni lile alilofanya na Musa pale mlimani Sinai. Agano la amri 10 alilolifanya na wana wa Israeli. Hilo lilikuwa linakaa kwenye mbao 10 za Musa. Pale ndio lilikuwa ndani ya sanduku. Je, moyoni mwako leo, tutoke kwenye lile sanduku la wana wa Israeli. Moyo wako ni sanduku la agano jipya. Mungu anasema katika Yeremia 31:31, anasema nitalifanya agano jipya na nyumba ya Israeli, sio kama lile la baba zao ambalo walilomuuzi Musa, Musa kalivunja kaliharibu. Hapana, nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Agano hilo nitalifanya na nyumba ya Israeli. Nitalifanya agano langu na nyumba ya Israeli, agano jipya. Hilo ni agano ambalo litakaa ndani ya roho zao. Haleluya. Ndani ya roho zao. Ndani ya roho yako, moyo wako umefunga agano gani mama? Umefunga agano gani baba? Tafakari. Mungu anataka ufunge na agano na yeye, agano lenye kuleta uzima, agano lenye kuinua, agano lenye baraka, agano lenye litaleta maisha mema kwenye maisha yako. Sasa ukifunga maagano ya kuwachukia wengine, ufunge agano la hasira, ufunge agano la kwenda labda kwa waganga wa kienyeji, utafunga maagano ya mateso. Na haya maagano yanaleta mateso, yanaleta shida. Agano linaleta shida. Moja, unaweza kufunga agano la uzima au la mauti. Kuna mambo mawili katika kufunga agano. Na haya watu wako kwenye makundi haya wapo hapa duniani. Yaani kuna mtu amefunga agano, anasema mimi heri nife, siwezi kumsamehe fulani, heri nife. Heri nife. Hilo ni agano la mauti, sio la mauti. Mimi yani heri nife, lakini kuokoka haiwezekani. Heri nife, kuacha uganga mimi siwezi. Mtu anaweza kufanya hivyo. Mtu anasema heri nife, mimi kuacha kitu fulani haiwezekani. Heri nife. Hilo agano la uzima sio uzima. Yaani mimi heri kufa, siwezi kumwachilia huyu, yaani siwezi kusamehe, siwezi kabisa. Yaani siwezi kumjali, siwezi kumsaidia, siwezi kumpa chochote, siwezi, heri kufa. Kitu changu, kitu changu, kitu changu kabisa nilichokitafuta mwenyewe, mimi simpi, heri nife. Na utakufa kweli. Hakika utakufa kweli kabisa kabisa. Ngoja tuendelee. Kuna maagano mabaya, tena mabaya mno, kuweka viapo visivyofaa. Vibaya mno, vibaya mno. Yaani maagano ni muhimu sana kuzingatia. Ukisoma Mwanzo 17 mstari wa kwanza hadi wa 19, kuna jambo la msingi sana pale. Lakini nasoma mistari michache tu hapo tunaenda. Haleluya. Nataka nimalize tuombe. 17 mstari wa kwanza kusoma mpaka wa 19. Lakini mstari wa kwanza nasema hivi. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 69, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu wako Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi miguuni. Kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako utakuwa Ibrahimu. Kwa nini? Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao, nitakuwa Mungu kwao, nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako, nitakupa nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Abrahamu, nawe ulishike agano langu na wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hii ndiyo agano langu nitakalolifanya, nitakalolishika kati ya mimi na wewe, uzao wako baada yako, kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Hilo ni agano. Mtatahiriwa nyama ya govi zenu nanyi yenu, na jambo hili litakuwa ishara ya agano kati ya mimi nanyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume, kila kizazi vyenu, mzaliwa wa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha na mgeni na aliyekuwa na uzao wako, mzaliwa wa nyumbani mwako na mzaliwa wa fedha na mnunuliwa wa fedha yako, lazima atahiriwe. Na agano langu ni litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Ili agano la Mungu zamani alilifanya pia na Ibrahimu tena kuwa ni agano la milele, lilikuwa ni agano la mwilini. Lakini agano hili Mungu aliona halifai, agano hili linaleta shida, bali akalibadilisha agano hili, akasema katika Yeremia 31:31, akasema nitalifanya agano jipya na nyumba ya Ibrahimu, nyumba ya Israeli, ambaye ni watu waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu anafanya agano jipya, anasema mjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo Mungu anakaa ndani yenu. Mungu anakaa ndani ya roho zetu, akai nje ya roho zetu, anakaa leo ndani ya roho zetu. Unapaswa ulifunge agano ndani ya moyo wako. Funga agano litakaloleta majibu, funga agano litakaloleta uponyaji, funga agano litakaloleta ukombozi, funga agano litakaloleta baraka, funga agano litakaloleta kuinua, funga agano litakaloleta amani kwenye maisha ya watu wengine. Funga agano kwenye nyumba yako, funga agano kwa watoto wako, watamkie maagano ya mema, watamkie maagano ya baraka, watamkie maagano ya kuinuliwa, watamkie maagano katika elimu zao. Na unapoishi hapa duniani, jitamkie maagano, jifanyie agano kwamba mimi nitaishi maisha marefu, mimi sio mtu wa magonjwa, najifunga katika agano la Bwana Yesu, agano la uzima. Haleluya. Nini? Tufunge maagano. Agano lenye baraka. Ibrahimu anafunga agano lile la kulithibitisha mbele za Bwana. Mimi sifiki kule kwenye mstari wa 16 naishia pale. Lakini nimesema kuna agano la uzima, agano la mauti. Mfano mzuri, tunamuona mtu mmoja anaitwa Herodia. Herodia alifunga agano baya sana. Alifunga agano baya sana moyoni mwake Herodia. Herodia alikuwa ni mke wa Filipo. Ukisoma kitabu cha Marko hii sura ya 5. Ukisoma hii sura ya 5 mstari wa 25 na kuendelea pale kidogo, unamkuta mtu mmoja anaitwa Herodia. Palikuwa na mfalme Herode, lakini palikuwa na Herodia pale. Na palikuwa na binti Herodia. Huyu Herodia alikuwa mke wa Filipo. Na Herode alifanya dhambi kubwa na yule mke wa Filipo. Alikuwa ni mke wa ndugu yake kabisa. Biblia inasema Yohana alikuwa mhubiri wa Injili, akamuonya yule mfalme Herode, akamwambia sio halali wewe kuishi na mke wa ndugu yako. Herode akachukia, akakasirika, akasema hapana, lazima nitaleta uwaji juu ya jambo hili. Akaweka kiapo, akasema inawezekana Herode aliweka. Sasa Herode kisa kilichokuja kumkuta ni kibaya, na yeye alipoweka agano lake. Ndio maana nimekwambia unaweza ukaweka agano lingine likakuletea matatizo. Baada ya kutokea sherehe moja, mfalme aliandaa sherehe nzuri. Herodia binti Herodia ambaye mama yake alikuwa amechukia kwa kuambiwa umefanya vibaya. Herode amefanya vibaya, na alikuwa ni mke wa Filipo. Yule mama akakasirika, akafunga agano, akasema yani inawezekana alisema nikimpata Yohana na mchinja, yani namuua. Ndio aliloweka moyoni. Unaona watu wanavyobeba vitu moyoni. Huyu mama binti Herodia, huyu Herodia huyu Ambaye binti yake anaitwa Herodia, naye alienda akacheza. Huyu mama alifunga agano la mauti kwenye moyo wake. Na hili agano lilileta mauti kweli. Aliua huyu mama, aliua. Biblia inasema baada ya Herode kuandaa hafla, pale ikatokea akapigwa ngoma, ikapigwa ngoma nzuri. Yule binti akacheza kwa umaridadi. Herode akasema, niombe chochote nitakufanyia. Binti alikuwa amefundishwa afanye kitu bila kuwauliza wazazi. Binti akanyooka akaenda kwa mama akasema, ehe, nilivyocheza vizuri mfalme amesema niombe chochote katika ufalme wake. Je, nimuombe nini? Nimuombe nini? Mama akamwambia, nenda kamuombe kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye kombe. Uniletee kwenye sahani kichwa cha Yohana Mbatizaji. Akafika kwa mfalme akamwambia, hey, naomba unipe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na kipindi hicho Yohana amekamatwa, alikuwa gerezani. Ghafla wakatumwa watu wabaya, wakafika wakamkamata Yohana, wakamkata kichwa, kikaletwa kwa Herodia, akafurahi. Je, hii dhambi itamwisha lini? Itamwisha lini? Unaona maagano yanapoweza kuyafunga ikawa ni mabaya. Mtu amefunga kitu moyoni, amekaa nacho kimya. Kwani Herode alikuwa anajua kama mama anataka kumuua Yohana? Kuna mtu alikuwa anajua kama kuna mtu anataka kumuua Yohana? Alikuwa amebeba siri moyoni. Ile siri ilikuwa kibinafsi moyoni. Aliweka moyoni, akafunga agano, akasema lazima Yohana nitamuua kwa siri, nitamuua. Sasa siku ile mtoto amecheza vizuri, akasema siri ikafumbuka, nenda kamwambie mfalme naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kaua huyo. Tunaweza kulifunga agano la uzima tukaleta baraka kwenye maisha yetu. Tuone mfano mzuri. Kwa hiyo tunajifunza nini? Agano ni patano. Baada ya kulifunga agano, Herode na binti Herodia, Herodia amemuomba chochote anachokitaka na amefanya. Herode amekubali kufanya. Viapo vya maagano. Lazima ujue unafunga agano la namna gani. Baba zetu hawapo walitenda dhambi, nasi tunarisi maovu yao. Kama utalifunga agano la baba yako alikuwa mganga kienyeji mchawi, na wewe ukasema nalifunga na mfuata na risi hiyo, unaenda huko huko. Kama alikuwa maskini na wewe umeridhika na tabia zake za umaskini, ukasema baba alikuwa maskini na mimi inawezekana sitatoboa, nitakuwa maskini, utakuwa hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Mimi nilikataa. Kaka yangu wa kwanza akasema babu alisema eti kwamba baba yetu sisi, anasema babu alisema kwamba sisi, anamwambia baba yetu sisi, babu alimwambia babu kwamba watoto wangu nyie mnahangaika sana, mtafanikiwa, nyie rudini tu mkae hapa, mkae maisha haya mjenge, mkae tu nyumba za kawaida muishi. Baba akapokea yale maneno akahifadhi. Baba alishatafuta, alifanya biashara Nairobi, alifanya Arusha, ametafuta sana mpaka kwenda kule Katavi kwanza kulima. Mungu yule mzee, kumbuka baba anafariki na miaka 107. Baba anafariki 2015. Anamwambia kaka yetu kwamba sisi tunahangaika, hatutafanikiwa, babu alisemaga. Nikiwa na kaka yangu shambani, kaka yangu akaniambia hilo neno, mnavuna mahindi mchana mchana hivi. Nikamwambia mimi sio wa agano la kwenu kuanzia leo. Mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Mimi ni agano la damu ya Yesu. Nimezaliwa upya kwa njia ya imani, nimemkiri Yesu. Kwenye maagano yenu ya umaskini na mauti ya kwenu nimekataa. Nilikataa. Nilikataa na kuhakikishia. Nilishakataa mpaka agano la watoto wangu kulisi uchawi. Nilishalikataa hapa, nadhani mnafahamu. Nilikataa. Kwa hiyo kuna habari ya kuenda kwenye maagano, unaweza ukaijiingiza pabaya, ukaingia pabaya na ukaingia kwenye mateso. Haleluya. Umefunga agano gani moyoni? Kuna watu wamefunga maagano ya mauti, agano la mauti moyoni. Kwa nini ulifunga agano la mauti moyoni? Herodia alifunga agano la mauti. Madhara yake amemuua Yohana ambaye hata hakuwa anakosa naye, alimuonya kuacha vitu viovu. Umenielewa? Anaenda anamuua baba watu. Lakini tunaweza tukalifunga agano la uzima. Agano lenye kuleta baraka. Baraka likaleta amani, likaleta furaha. Kwa nini? Tukisoma katika Mstari 18 tunaona mstari wa 20 linatuambia wazi neno la Mungu kwamba tunaweza kuyatamani mambo haya na tukayapata sisi. Lakini kama hauwezi kuyatamani, hawezi kuja kwako. Kuna mambo mawili mbele yetu. Nisali, nisome andiko hili lililo la mwisho kwa siku ya leo. Kwa kufika hapo itakuwa imetosha sana kunielewa kile ambacho nazungumzia kwamba funga agano. Funga agano ambalo linaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Usifunge maagano ya udhaifu, maagano ambayo yataleta mauti. Sikiliza hili hapa. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Haleluya. Hapa kwenye mistari hii miwili inategemea unafunga agano lipi. Mstari wa kwanza wa 20 unaniambia hivi, tumbo la mtu litajazwa matunda ya nini? Ya kinywa chake. Atashiba mazao ya midomo yake. Yaani tumbo la mtu, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Atashiba mazao ya midomo yake. Hapa tumboni unaweza ukaingiza vitu vibaya. Kikiingia moyoni inaonekana ndio kimekuja na tumboni, na mwili mzima unaenda kuathirika. Yaani usipokuwa una uwezo wa maagano mema, kutamkia, kujitamkia maisha mazuri, kujitamkia ushindi, kujitamkia mimi sio wa hivi, kujitamkia mimi sio wa chini, mimi ni wa juu. Tuwafundisha hata watoto wetu kukiri. Ndio maana wazungu akija hapa, kikija kitoto cha miaka 16 hapa, kizungu hapa ndani sasa hivi, yaani utashangaa unakipisha hadi kiti. Mchungaji anatamani akipisha kiti kitoto cha kizungu kikae, kinajitambua. Kwa nini? Maneno matatu wamekaririshwa tangu wazaliwe kutoka kwa matumbo ya baba zao wazungu. Kwanza, mtoto wa kizungu ameambiwa yeye ni mfalme. Ameaminishwa yeye ni mfalme, ni mtu mkubwa mahali popote anapoenda. Jambo la pili, amefundishwa kuhusu Mungu, kwa hiyo anamheshimu Mungu. Jambo la tatu, yeye amefundishwa ni mtawala, sio mtawaliwa. Yaani yeye ni mtawala, hajawahi kuja kutawaliwa hata siku moja mzungu. Ndio maana mzungu akitokea tu anajiona yeye, yani kila kitu sisi tunapisha ofisi. Yaani hili ni jambo la kufahamu. Amesoma hajasoma, wewe utashangaa tu unaweseka. Amekaririshwa hayo maneno na ameyashika. Kwa hiyo amekaririshwa pia yeye ni tajiri mkubwa. Hayo mambo hayo, ni mtawala, ni tajiri, alafu yeye amekaririshwa kuhusu kumjua Mungu pia, kumhofu Mungu. Kwa hiyo anamheshimu. Haleluya. Kwa hiyo tukifikia sisi sehemu ya kuanza kukiri ukiri wetu sisi, tukiri ukiri ambao unaweza kuleta ushindi kwenye maisha yetu, huo ukiri lazima utaleta mabadiliko. Kuna andiko moja ambalo naenda kulimalizia hapa, linapatikana kwenye mistari hiyo hiyo. Nasema linda sana ule moyo kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko chemichemi ya uzima inapotokea. Yaani moyo wako ukiharibika, ukiweka maagano ya ovyo kwenye moyo wako, moyo wako unasagika sagika, siku hadi siku unasagika, siku hadi siku unasagika, siku hadi siku unasagika. Mpendo, ili uweze kupanda viwango vya juu vya imani, ili uweze kupanda viwango vikubwa vya uponyaji, ili uweze kupanda viwango vikubwa vya baraka, ili uweze kupanda viwango vikubwa vya kumiliki, kuna mambo ya msingi ya kuzingatia. Unapanda nini kwenye moyo wako? Unafunga nini moyoni mwako? Je, agano lako na Mungu ni lipi? Agano lako na rafiki yako, agano lako na nyumba yako ni lipi? Agano lako na familia, agano lako na Mungu ni lipi? Wana wa Israeli ilifika mahali katika kitabu cha Nyakati wanasema wakafunga agano na Mungu wa Israeli, wakafunga agano na Mungu wa baba zao, yani Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wakafunga agano na huyo Mungu. Je, wewe unafunga agano vipi na Mungu? Kuna wakati unapitia mambo magumu, vifungo vya ndoto mbaya, kwa sababu wazee walifanya mambo mabaya, kwa sababu tunapitia magonjwa, kwa sababu fulani naye anakuwa na magonjwa ya design hili. Tunarisi magonjwa kupitia maagano ya mababu waliopita nyuma zamani sana. Nini maana yake? Tuna uwezo wa kuondoka kwenye vizuizi hivi. Tunajifunza kwa habari ya Ana. Ana alikuwa mwanamke ambaye tumbo lilifungwa, lakini Ana ukisoma mstari wa 11 katika Samueli wa kwanza anasema aliweka nadhiri mbele za Bwana, akasema ukinipa mtoto mimi wa kiume Samuel, mimi Bwana nitakutoa mtoto huyu awe madhabahuni pako, mimi nitakutolea dhabihu ya furaha, mimi nitakutumikia wewe na mtoto wangu akutumikie wewe. Sikiliza nikwambie, nadhiri ni agano. Ifike mahali ufunge nadhiri za maagano, uweke nadhiri zenye maagano mbele za Mungu. Yaani ujiwekee agano useme mimi sitakufa bali nitaishi. Mimi ni mwisho wa ugonjwa huu, ni leo ugonjwa huu lazima uniache. Unafunga agano, unasema maskini kwenye maisha yangu ni mwisho kuanzia leo, nafunga agano na Bwana, maana nimesikia mimi ni mzao mteule, ni shina la Ibrahimu, Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ila nikwambie, agano la Mungu linafungwa moyoni. Alifungwa kwenye miti, alikae kwenye sanduku la agano tena. Agano la Mungu linakaa moyoni mwako. Je, umefunga agano gani na Bwana? Anasema katika Wakorintho 3:16, amjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Mungu ambaye Mungu anakaa ndani yenu. Mungu akikaa ndani yako, anaiona nguvu ndani yako, anakubadilisha ndani yako, kwa sababu unalo agano la Mungu. Yesu ni agano la Bwana. Yesu ndiye agano la Mungu ambaye alienda msalabani akafa, akaenda kaburini akafufuka. Mungu amefunga.
Kristo. Unapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna jambo la mabadiliko linatokea. Sikiliza nikwambie mpendwa, Mungu anapomwangalia Yesu yuko ndani yako, Mungu anaiona haki yake. Hawezi kuja wachawi kwenye maisha yako, hawezi kuja wachawi kwenye maisha yako, haiwezi kuja majini kwenye maisha yako. Maskini unatakiwa kupishie mbali, kwa sababu Mungu ni roho, na wanaomwabudu wapaswa kuabudu katika roho na kweli. Mungu anapoiona haki yake ndani mwako, anaona haki yake. Anapomwona Yesu anaona haki yake. Lazima ujue hilo. Mungu ni agano. Yesu ni agano la Mungu. Je, Yesu anaonekanaje ndani ya moyo wako? Je, anaonekanaje na Mungu ndani ya moyo wako? Mungu anamuona Yesu ndani yako? Anaiona haki ya kutimizwa, kupokea kile unachokihitaji mchana wa leo. Je, nikuulize swali, umefunga agano gani? Tumeona agano lililofungwa la mauti ni la hatari. Je, wewe unafunga agano gani na Mungu? Mara ngapi umefunga maagano? Wakati mwingine umefunga maagano yako ni kila siku ni masikitiko. Mimi ni wa hivi hivi, mimi nimedharauliwa, mimi nimeonewa, mimi ni wa kuteseka, mimi sitakuwa na chochote. Mimi ndio agano nalolifunga mpendwa. Hilo ndio agano nalolikiri. Agano ni ukiri wa dhati unaokiri. Unachokikiri ni agano unalifanya. Yaani mimi nitakufa hivi hivi kweli? Nitakufa hivi hivi. Yaani sitakufa na magonjwa. Nitakufa mimi maskini. Nitakufa mimi maskini. Sitakuwa na elimu. Watoto wako watakuwa hivyo kweli? Hebu tukiri kuanzia leo. Simama juu kwa miguu yako miwili. Hebu nataka mwambie Mungu, mwambie Yesu. Tumeona katika kile kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 28. Bwana anamwambia Musa, mwambie wana wa Israeli, hakika kama niishivyo, maneno wanayoyasema, hayo maneno wanayoyasema, wanayoyatamka, nitawafanyia kama walivyoyatamka. Kama walivyoomba nitafanya hivyo hivyo. Kama mtu anavyojitamkia nitafanya hivyo hivyo. Sababu si ndio amekubali kulifunga agano la namna hiyo. Kama unasema nitakufa, si umekubali? Na Mungu analipiza, anasema kufa tu, jifie. Shetani analipa nguvu lile neno, analipa nguvu shetani. Unaposema mimi nitashinda, kwa sababu unamwangalia Yesu aliyeenda msalabani, na Mungu anasema nitakushindia, kwa sababu mimi ni ngao yako na sababu yako kubwa sana, nitakushindia. Ibrahimu anamwambia Bwana, mimi sasa ninaenda kwa baba zangu, mbona sina mtoto na wewe hukunipa chochote? Bwana anamwambia hapana, mimi nimekwisha kuahidi wewe utakuwa tu na uzao. Unajua agano gani unapaswa, umefunga agano gani mchana wa leo? Mpendwa wangu katika Bwana, hebu tafakari, umefunga agano gani? Wakati mwingine unaweza ukawalaumu watu, lakini je, ulishajitafakari mbele za Mungu umefunga agano gani na Mungu? Je, umefunga agano lipi na Mungu? Je, umeshasema mbele za Mungu, Mungu nitakufuata wewe maisha yangu yote, nitakutumikia wewe? Ulishajaribu kufanya hata hivyo? Je, Mungu nitakutumikia maisha yangu yote, nitakufuata wewe? Ninaposema maisha yangu yote, sisemi kila siku uje ndio Jumatatu, Jumanne huko hapa mpaka Jumapili unakuwa unashinda hapa. Simaanishi hivyo. Kwamba nitakutumikia wewe Mungu, nitakufuata kwa moyo wangu wote, siku zangu zote za kukutumikia hapa duniani, nikiwa sehemu zangu za vipindi vyangu, nikiwa sehemu yangu ya kukupa sifa na heshima wewe Mungu, sitaweza kukipa kitu kingine utukufu ambacho si wewe Mungu uliyezitanda mbingu na nchi. Hilo ni agano. Je, tumeshajaribu kufanya hivyo? Wakati mwingine tunaweza tukawa tunalalamikia Mungu, kwa nini tunaonewa na hali mbalimbali za mateso? Kwa nini tunaonewa na hali za dhoruba, magonjwa, laana fulani fulani? Kwa sababu ya maagano labda ambayo tunayaweka mbele za Mungu. Tufike sehemu tuweke maagano yenye ushindi, tuweke maagano ambayo yanaweza kutupeleka mbele. Mimi mwenzako leo niona hapa nina maagano na Mungu. Nimeweka agano na Mungu niende mbele daima, na mimi niende kumiliki katika ufalme wa Mungu, nimiliki na duniani pia. Miaka mingi iliyopita nyuma, hivi unavyoniona sikuwa hivi. Lakini Mungu anabadilisha, na ndio maana nakwambia kupitia maagano, kupitia nadhiri unazoziweka mbele za Mungu, hayo maagano, Mungu anasimama na yale maagano. Mungu hawezi kusimama na kitu kingine, anasimama na agano lililolifunga moyoni. Je, unataka nini kitokee? Unataka nini? Mtu aliweka agano la namna hii, mwanamke alitoka damu miaka 12. Alisema nitapita katikati ya mkutano huu, nitaligusa pindo la vazi la Yesu, na alipita kweli na alipona. Mtu mwingine aliyofanya namna hii, matukio ya kutisha, ni pale tu Naamani alipokubali na kutii, baada ya yule binti wa Israeli kumwambia bwana wangu kama atatii kwamba atapata kwenda Samaria ataponywa ugonjwa wake. Naamani alipoambiwa nenda Yordani mara 7, alipokubali na kutii lile agizo na neno lile ambalo mtumishi wa Mungu alimwambia, ndio lilileta uponyaji kwenye maisha yake. Biblia inasema alikuwa ni mkoma, alitoka mtoni mara ile ya 7 kama mtoto mchanga. Maagano kama haya wako watu wengi waliyafunga kibibilia na yalileta baraka. Kina Musa, wako kina Paulo. Paulo anakubali kufa kwa ajili ya Bwana. Paulo anakubali kupigwa nusu kufa.
Lakini kwa ajili ya Bwana anasema mimi Yesu nitamhubiri huku na huku hata kufa. Wewe je, umeshafunga agano la namna hiyo? Ninataka tuende kuomba. Je, umeshafunga agano la namna hiyo? Napoenda kuomba, nataka utafakari moyoni. Tunapoenda kuomba, nataka tutafakari moyoni. Nataka utafakari moyoni. Tafakari moyoni. Changamka basi. Tafakari moyoni. Nataka ufunge agano leo. Mwambie Yesu, nataka utawale maisha yangu. Nataka utawale amani yangu. Nataka utawale mimi Bwana. Unitawale kweli kweli. Nimesema na roho ya mtu sahihi. Nimezungumza na maisha yako sahihi. Nimesema na maisha yako sahihi. Roho Mungu anasema na wewe. Na wewe unasikia. Je, ni lini ambapo ulifika ukaweka agano hatarishi kwenye maisha yako? Zaidi ya kufunga maagano ya udhaifu, maagano ya magonjwa, maagano ya visasi, maagano mbalimbali. Unaposikia sauti hii na unasema ndio, mimi nahitaji leo. Inawezekana nilifunga maagano ya udhaifu siku nyingi, leo ninakataa. Nataka nifunge agano lenye maana. Nataka nifunge agano na Mungu wangu, agano la uzima, agano la baraka, agano la kuinuliwa kutoka chini kwenda juu. Niko hapa leo, niko hapa leo, ninasikia mimi mtu hapa nasikia kwamba Bwana anaweza. Nimekaa hali ya chini kwenye magonjwa, kudharauliwa, kuteswa na adui. Leo ninakataa. Unasema ndio, mimi hapa leo. Funika macho yako, tafakari pale ulipo. Nataka unaposikia wimbo huu, imba kwa kumaanisha. Mwambie Yesu atawale, funga agano sasa. Unapoimba wimbo unatafakari. Kuna wakati mmoja ninapokuwa naimba, nikatafakari ndugu zangu wangapi wamepita leo. Ninapokuwa naimba, natafakari kwa nini Mungu ameniweka mimi leo nipo, wengine hawapo leo. Nikajua kuna kusudi. Ndipo nikajua kwamba Mungu amefanya agano na mimi. Nikaihubiri habari za ufalme, nikasimame kwa zamu yangu, nikasimame ni hali mzima, ni hali nina kila kitu chenye kuwapasa wengine kuwasaidia. Simama pale ulipo. Inua mikono yako juu. Nataka niombe na wewe mtu ambaye unasema inawezekana nimeshindwa kuondoka kwenye maagano haya, nimefunga maagano ya udhaifu na nipo kwenye maagano ya kuchokesha, nipo kwenye maagano ya magonjwa, nipo kwenye maagano ya kudharauliwa, nipo kwenye maagano ya umaskini, nipo kwenye maagano ya kuonewa, nipo kwenye maagano ya laana yameshikilia maisha yangu, watoto wangu, nyumba yangu, uzazi wangu. Uko hapa leo, unaweza kuimba wimbo huu ukiwa unamaanisha na kwamba kutoka ndani nimelisikia neno la Bwana kwamba je, nimefunga agano gani moyoni? Tukaona Biblia inasema, Bwana anasema kama niishivyo mimi, maneno mnayoyatamka nitayafanya kama mnavyosema. Bwana anatarajia moyo wako. Yupo hapa Roho Mtakatifu. Hata kama kuna shida kwenye maisha yako, fungua moyo wako. Hata kama kuna agano lilifungwa, agano la ajabu mno, yupo hapa Yesu. Ukiwa unatambua hakika, unawaza moyoni mwako, yawezekana mimi kuna agano nililifunga na hili agano litaleta mateso. Yawezekana najua baba zangu walifanya maagano na waliyafunga, na hayo maagano yawezekana yanaleta mateso mpaka kwenye maisha yangu leo. Yawezekana ndugu zangu walifunga maagano kupitia njia mbalimbali.